Waliweza kutuma jopo la maaskofu watatu, 3 bishops walikuja, tuliketi chini, tuliongea na tukawaeleza our pain points, kwa nini tuna uchungu. Tuliketi chini tukiwa na elders wote wa LCA na hata kunao wachungaji wachache ambao waliweza kufika, na pia tulikuwa na Bishop Emeritus. Tuliketi, tuliwaeleza, lakini hawakujibu. Hawakujibu. Wakasema waende watarejesha report. Wameenda watarejesha report. Tumeona kwamba ni vyema kuwaarifu hivyo, sawa sawa, ili mjue kwamba bado maombi yanahitajika. Tunatarajia na tunangojea warejeshe report, kwa sababu hapo awali hawakuwa wametusikia. But on Wednesday they came and listened to us very patiently for several hours. They listened to us, but they didn't say anything. Sawa sawa. So situngoje. Lakini tukingojea tunasema nini? Mambo yarekebishwe. Kwa sababu hatuwezi kila wakati kuwa tukikaa katika uchungu, hatuwezi kila wakati tukikaa katika kutokuwa na taratibu njema na kutokuwa na heshima. Na hata jambo ambalo lingine huwa linaniumiza moyo ni kwa sababu ninyi tunajua kwamba Mungu huwa anatembea kunapokuwa na circuit ya upendo katikati ya Mungu, kanisa, Mungu, mchungaji, mchungaji, kanisa, kanisa, mchungaji. Si ni kweli hivyo? Wakati kuna upendo, hiyo circuit ya upendo, basi mchungaji anaweza kupata neno kwa Mungu na kuliletea kanisa. Na kanisa kwa sababu linampenda mchungaji, linapokea lile na pia linampenda Mungu. Si ndio hivyo? Na kwa njia hiyo maisha yetu yananenewa na Mungu kwa sababu kuna upendo. Lakini kama hakuna upendo, itawezekana? Haiwezekani. Ninampenda sana Mama Shelton na ninamheshimu sana. Anaponena ninasikiliza. Sawa sawa. Na ninaona kwamba kuna neno la Mungu ambalo analinena, si ndio? Je, kama hangekuwa na kibali kwangu, hata anaweza nena hapa 1 hour kama vile ambavyo amenena na nisisaidike. Ile tuko. Na kama yeye hana upendo kwa kanisa, hata angechukua nafasi yake mbele za Mungu kuja kutuletea neno. Si unaona umuhimu wa kufanya mambo kwa taratibu njema? Bwana Yesu asifiwe. And that's why tunasema mambo yarekebishwe. Tuko tayari kungojea. Tuko tayari kugonjea. Tuko tayari. Wacha niseme hii. Wenye wanapenda kufikisha wafikishe. Kuna watu huko nje wameanza kutuhesabia wakishirikiana na jamaa fulani, sitasema ni nani, na kusema sijui number 1 ni denial, number 2 sijui ni nini, number 3 sijui ni nini. Alafu kuuliza sisi tumefika namba ngapi? Na mimi ninasema hatubanduki. Hatubandu? Wacha kuhesabu. Hatubanduki. Mambo yarekebishwe kwa jina la Yesu Kristo. Lile huwa hata pia linanitia shida katika moyo wangu ni wakati ninaona Wachungaji wanakuwa mistreated, kwa sababu si hapa peke yake, wanakuwa mistreated. Sasa mchungaji akija hapa, anapokuja kutunenea na kutuhudumia, unakuta ako na uchungu kuliko alete maziwa yasiyogoshiwa, analeta kirandi. Ninaona maelda ameshangaa kirandi ni nini. Lawrence Omanga ako kama ungemsikia angekwambia kirandi ni maziwa ambayo imechacha. Kirandi si mbaya, kirandi si mbaya, lakini usipochunga inaweza haribu tumbo. So tungependa hata wachungaji wanapohudumu, wahudumu wakiwa na ujasiri, wahudumu wakiwa na security, ili wanapohudumia kanisa wanalihudumia wakijua kwamba wanatimiza kusudi za Mungu. I am completely against intimidation, emasculation and muzzling. I'm completely against that. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapenda na ninaomba tutembee na tumuombe Mungu tutembee katika njia ambayo imenyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na to insist on that because that is the way of God. God is righteous. What does righteousness mean? What does righteousness mean? Righteousness means doing things right. Okay? It's not just holiness. It is doing things right. God will never forgive me money that I owe you because that is not right. It's not his money. It's your money. Si ndio? So he cannot forgive me for money that I owe you. What he can do ni kunisaidia mimi nikulipe. Si ndio hivyo? Because God does things right. Si ndio? That is righteous. Mambo yafanywe vizuri, right. Sorry.